Karibu tena ewe mwanafamilia wa Eddy One TV, kama ilivyo kawaida kuletea stori mbalimbali ambazo zinaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii, na hii nimeona ni vema ukaifahamu kupitia hapa hapa Eddy One TV. Ni story ambayo inaendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Lakini kabla sijakuletea story yenyewe, basi ni kushauri wewe ambaye hujasubscribe katika ukurasa huu kubonyeza neno subscribe lililopo chini ya ukurasa huu, na mara baada ya kubonyeza neno subscribe itatokea alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote ambazo nakuwekea katika ukurasa huu wa Eddy One TV. Na sasa tunaweza kuendelea. Ni kuhusiana na bwana mdogo Harmonize na ujio wake wa wimbo wake mpya ambao unajulikana kama Uno. Audio ya Uno imeshatoka na ipo katika ukurasa wa YouTube wa Harmonize. Ni dakika chache tu ameweza kuuachia wimbo huo kupitia ukurasa wake wa YouTube, ambapo ukiweza kupita katika ukurasa wake basi utaweza kusikia kile ambacho Harmonize ameweza kukiimba katika wimbo wake huo wa Uno. Na ukipita pale katika ukurasa wake wa YouTube na ukausikiliza vizuri ule wimbo, kuna watu ambao wameweza kutajwa katika ule wimbo, akiwemo H Baba ametajwa juu ya uno lake, lakini pia ametajwa Diamond, ametajwa Zari the Boss Lady, ametajwa Fally Ipupa katika huo wimbo, yote ikijumuisha juu ya mauno yao, vile ambavyo wameweza kumake headline kwa kutumia uno, kama ambavyo anakuambia Harmonize kwamba H Baba katika uimbaji wake ama katika sanaa yake aliweza kutumia viuno kuwashawishi watu wengi na akapendwa na akawa maarufu. Lakini pia Diamond Platnumz aliweza kumchanganya Zari the Boss Lady juu ya kiuno chake. Lakini pia tunafahamu kule Kongo Fally Ipupa ni mmoja kati ya wasanii ambao wanatumia sana kiuno kuwavutia wasikilizaji wake ama wapenzi wa muziki wake. So Harmonize ametumia watu hawa kuelezea katika nyimbo yao, lakini ameelezea vitu vingi zaidi kuhusiana na uno, kwamba uno pia linalegeza chaga. So ni baadhi ya mistari ambayo ameweza kuiweka Harmonize katika wimbo wake huo wa Uno. Ni wimbo ambao unaenda kwa kasi kubwa sana, ni kama dakika 35 tu hivi ameuachia, lakini umeshakuwa na viewers zaidi ya 30,000. So sio kitu kidogo kwake, inaonyesha ni namna gani mashabiki ambavyo wameweza kuipokea nyimbo hii kwa ukubwa zaidi, na inaonyesha ni namna gani ambavyo mashabiki wake wamesubscribe na turn on post notification, kwa maana taarifa zote ambazo zinamhusu Harmonize wanazipata kwa wakati sahihi. Wanamuita Harmonize, Konde Boy, Konde Gang CEO, Jeshi, lakini kubwa zaidi anajiita mbunge. Tukumbuke pia leo ataronchi wimbo wake wa Uno hapa Tanzania, lakini tarehe 25 ataronchi wimbo huo Uganda, na tarehe 26 ataronchi wimbo huo Kenya. So ni vitu vizuri ambavyo Harmonize amevifanya, ama ni hatua nzuri ambazo Harmonize anazifanya kulaunch nyimbo yake hii ya Uno. Ni ameichukulia kwa ukubwa sana na anaandaa attention kubwa sana kwa mashabiki wake. So ni kitu kikubwa kwa Harmonize toka ameanza katika uongozi wake mpya wa Konde Gang. So ni kitu kikubwa sana kwake, na watu wengi wanategemea makubwa sana, hususan mashabiki zake wanategemea makubwa sana kutoka kwa Harmonize, na natumai hata waangusha hata kidogo, kutokana na vile ambavyo anaonyesha amejipanga juu ya hili. Una maoni gani juu ya wimbo huu wa Harmonize ambao ameuachia kupitia ukurasa wake wa YouTube na kuweza kuwataja watu hao ambao wameweza kuwataja wakiwemo Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady, lakini akiwemo Fally Ipupa, akiwemo H Baba na wengine wengi ambao wameweza kuwataja katika wimbo huo. Unaweza kuacha comment yako katika uwanja wa comment section hapo chini. Lakini pia tumeona Harmonize ameweza kufanya vitu vingi sana, ikiwemo ni kulaunch ule mgahawa wake ambao unatembea ambao unaitwa Konde Boy Mgahawa. So ni kitu kikubwa pia alikifanya kwa Tanzania, kwa sababu anaweza kulisha wale watu masikini ambao hawajiwezi na kupelekea wakaweza kupata mahitaji yao. Japokuwa anafanya mara moja kwa wiki, lakini aliahidi kama akipata wadhamini ambao wataweza kusimamia swala hili, basi ataongeza siku za ugawaji wa chakula, lakini pia atajitanua zaidi mpaka nje ya Dar es Salaam, kwa maana ya mikoani pia. Kama akiweza kupata hao wadhamini, basi ataweza kufika mpaka huku Mikoani. So ni kitu kikubwa ambacho anakifanya Harmonize na ni hatua kubwa ambazo amezichukua mpaka kufikia kuachia nyimbo yake hiyo mpya ya Uno, na ni nyimbo nzuri kiukweli, na ukisikiliza na audio ya nyimbo hii ya Uno imefanywa na Hunter pamoja na producer Bonga. Lakini katika wimbo huu unavyoanza kuna logo ya Legendary Beat. Inaonekana pia huyu producer kutoka Nigeria alifanya kitu kwenye nyimbo hii ya Uno, na tusubiri video tuone ni nani ambaye ataifanya video ya Uno ama ni nani ambaye ameifanya video ya Uno. Ni matumaini yangu tayari video ipo na inasubiria tu wakati wa kuachiwa. Nafikiri baada ya kulaunch hii nyimbo yake basi na video yake itakuwa ikitoka, kwa sababu ametanguliza audio. Nafikiri ametanguliza ili kuona respond ya watu iko vipi, lakini respond ya watu bado iko, watu wanazidi kumfagilia Harmonize na wanazidi kumkubali Harmonize. Ni somo kubwa kwa watu wengi, tujifunze kupitia Harmonize, lakini pia hata wasanii wengine ambao wanafikiria kufanya mambo makubwa basi wanaweza wakachukua mfano kutoka kwa Harmonize. Na hii ni makala fupi ambayo nimekuandalia kuhusiana na wimbo huu mpya wa Uno. Ulikuwa na mimi EDDY Eddy, tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakuletea story kibao ama kemkem zinazoendelea kutrend zaidi katika mitandao mingi ya kijamii. Ciao.
Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu, na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.